Leo nimetamani kuzungumzia kuhusiana na kuonyesha umuhimu wako popote utakapokuwa. Yaani wanasema be valuable not available. Popote pale ulipo, hakikisha uwepo wako unaonekana. Yaani ni mfano, labda umekwenda kwenye msiba. Umefika kwenye msiba, sisi tunajua labda kama wanawake tukifika msibani tunawajibika. Umefika kwenye msiba ukakuta kabisa hapa labda hapaeleweki, labda hapa panatakiwa papikwe, lakini wakupika labda hawaonekani. Wewe unaweza ukauliza, jamani, hapa tunafanya nini? Tunafanya nini? Usikae kimya eti kwa sababu wewe pale hapakuhusu. Au umeenda labda kwenye mkutano, umefika kwenye mkutano, wakati mwingine unakuta panaulizwa hata maswali na wewe una kitu chako, lakini huwezi hata kusema ngoja na mimi nijaribu kujibu swali au nijaribu kuuliza swali nionekane. Huwezi kujua. Sababu wakati unauliza swali au wakati unajibu swali ndio hiyo stepping stone yako, yani ukasikika na ukaonekana kwamba huyu mtu kumbe ana kitu fulani anacho na amenyamaza nacho. Yani mimi kadri ninavyozidi kukua nimekuwa ninajifunza kwenye vitu vingi sana. Hata kwenye hii mikutano tukienda huwa naangalia, unakuta mtu amekaa tu, wakati mwingine anaona kabisa anaweza akasaidia kitu fulani, lakini hataki kusaidia kwa sababu yeye pale amealikwa. Kumbe kusaidia kwako pale kunaweza kukuongezea wewe thamani, na mtu akaona umuhimu wako. Yani wanasema jipe umuhimu, usisubiri kila mahali wewe upewe umuhimu. Tuko kwenye groups, labda uko kwenye group ya WhatsApp, una uwezo kabisa fulani unao, lakini upo kwenye group, toka umeingia kwenye group hujawahi hata kusalimia, hujawahi hata kuongea, yani hujawahi kufanya chochote. Yani wewe upo pale kama picha, uko unapokea tu I receive, I receive, I receive, lakini hufanyi kitu, hukui, uko pale pale. Kumbe maskini ya Mungu, unao uwezo kabisa wa kufanya kitu fulani. Funguka, sema, ongea, shauri, fundisha. Yani fanya kitu ambacho kitakuonyesha kwamba na wewe upo. Huwezi kujua nani atakusikia, nani atakusaidia, au kile kitu kitakuongezea wewe thamani kwa ukubwa au kwa kiwango gani. Kwa hiyo siku zote unapokwenda mahali popote, jifunze kwamba wewe ni wa muhimu sana na uhakikishe umuhimu wako mahali pale unaonekana. Sijasema ukienda kwenye shughuli za watu ukafakamia vitu vya mbele, sijamaanisha hivyo. Kwanza tunaambiwa ukialikwa mahali usikimbilie moja kwa moja ukaa siti ya mbele, maana hujui ile siti ya mbele ni ya nani, unaweza ukatolewa ukarudishwa nyuma. Ninachomaanisha mimi ni kwamba usikae mahali mpaka ukaondoka watu wasijue hata thamani yako. Umeenda umekaa tu, hauongei chochote, hauchangii chochote, haukosoi chochote. Hapana. Kila mtu anayo thamani yake, kila mtu anacho kitu cha aina yake ambacho anachokifahamu, na ndio maana kila siku tunaishi tukijifunza. Tunaishi tukijifunza kwa sababu hatuamini kama tunajua vitu. Kwa mwanafunzi wa kudumu, wanasema ukiwa mwanafunzi wa kudumu kwenye maisha yako, kila siku utatamani kujifunza kitu kipya, na haijalishi unajifunza kwa nani. Kila mtu anacho kitu ambacho kitakusaidia wewe kujifunza, awe mtoto, awe kijana, awe mama, awe binti, anacho kitu cha kujifunza. Hata ukigundua tu kasoro, yani huyu naye mbona ameongea hivi, ameongea vibaya sana. Aha, kwa kile kitendo tu cha kugundua kwamba huyu ameongea vibaya sana, maana yupo mtu anayeongea vizuri. Yani tayari kuna kakasoro fulani umekagundua pale. Kwa hiyo umeona namna gani kwamba tunajifunza kwa anayejua na kwa asiyejua. Ukimwona mtu mbona anapasa sauti kiasi hichi, au unaona hivi kumbe natakiwa kuwa na utulivu wakati mwingine, sitakiwi kupata sauti sana, kumbe kupata sauti ni tatizo. Ni kwa sababu umejifunza. Kwa hiyo kila mahali unapokwenda, unapokaa na wenzako, jaribu kuonyesha umuhimu wako. Yaani wewe pale umekaa, ukiondoka watu waseme ulikuwepo pale. Yaani fulani alikuwepo ameondoka. Yaani hawazungumzii kuondoka kwa mwili wako, wanazungumzia kile kitu ambacho ulikifanya pale ambacho kilionyesha thamani fulani, kilionyesha mchango fulani. Kwa hiyo usiogope popote unapokuwa, kama una kitu ambacho unaweza ukakionyesha watu wakakiona, onyesha. Kama una kitu unaweza kufanya ambacho kitasaidia mtu, fanya. Kama kuna kitu unaweza ukashauri, ukaona hiki nikimshauri mtu kinawezekanika, wewe kifanye. Usione kama wewe unapoteza nafasi yako au unapoteza muda wako. Huwezi kujua nini kipo hapo kwa ajili yako. Sababu ndo siku yako ya kuinuliwa. Basi kwa hiyo nimetamani tu kushare hicho kitu kwamba siku zote unapokwenda mahali na ukaona mambo hayaeleweki, jitahidi sana wewe ukaongeza thamani pale, au ukakuta hata uchafu ukaokota, au ukawaambia hata watu, jamani, hapa mnaonaje hapa tukiweka hivi na hivi na hivi. Kumbe ushauri wako unaweza ukawa watu wamekaa wamerelax hawajagundua tatizo lolote, lakini wewe maskini ya Mungu ukaongea ukaonekana kwamba Tulikuwa tumekaa tu ile fulani, siku moja anaweza akatushauri kitu hiki na hiki na hiki. Ni kwa sababu umeonyesha uwezo wako, umeonyesha umuhimu wako, umeonyesha upo mahali kwa impact, sio umekuwepo mahali kama picha. Bye.